Shirika la Reli Tanzania sasa hivi tumeweza kushiriki maonesho ya 46 ya biashara katika viwanja vya Sabasaba. Zaidi tunaendelea kuwashawishi wananchi wa Tanzania na wale ambao si wa Tanzania waweze kufika katika viwanja vya Sabasaba, hasa kutembelea banda la Shirika la Reli Tanzania, kwa sababu utakapofika katika banda la Shirika la Reli Tanzania itakuonesha kule tulikotoka, ile reli ya zamani na sasa hivi tunapoelekea katika reli ya kisasa. Lakini tofauti na hivyo pia kuna huduma mbalimbali ambazo Shirika la Reli Tanzania tunazitoa, basi zipo ndani ya banda la Sabasaba. Kwa kawaida huwa tunatoa huduma za usafiri wa mizigo, lakini pia pamoja na usafiri wa abiria. Utakapofika katika banda la Sabasaba ndani ya Shirika la Reli Tanzania, basi utaweza kukata tiketi ukiwa ndani ya banda la reli katika viwanja vya Sabasaba. Lakini pia ukiwa na mizigo yako unataka kusafirisha, aidha ni mizigo ya kibiashara au ni mizigo mtu anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, akifika ndani ya banda la Shirika la Reli basi ataweza kupata huduma hiyo. Kwa hiyo tunawaendelea kuwashawishi wananchi wa Tanzania kuwa ndani ya viwanja vya Sabasaba katika banda la Shirika la Reli Tanzania huduma zote hizo zinapatikana. Lakini tofauti na hivyo pia sasa hivi tunaendelea na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, kwa sababu Shirika la Reli Tanzania limepewa dhamana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika usimamizi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Ni mradi mkubwa wa kimkakati kama tunavyoona, na mradi huu unajengwa kwa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Lakini katika kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kuna vipande vitano. Kwa hiyo tayari tunaendelea na ujenzi kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kutoka Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Kwa kipande cha kwanza naweza kusema kuwa tunaendelea vizuri sana katika ujenzi huu wa reli ya kisasa. Tumefika zaidi ya asilimia 97. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo ujenzi huu unaendelea vizuri. Kwa hiyo tumebakisha asilimia 3 tu kuweza kumaliza mradi huu kwa kipande hiki cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na kama mnavyoona katika kipande hiki cha kwanza tayari tumeshaanza kufanya majaribio mbalimbali ya mifumo ya umeme katika reli yetu ya kisasa, kwa sababu reli yetu itakuwa inatumia nishati ya umeme, haitakuwa inatumia mafuta kama hii reli ya sasa hivi. Ingawa treni yetu itakuwa na uwezo wa kutumia vitu vyote viwili, mafuta pamoja na umeme. Lakini kwa sisi Tanzania tumeona ni vyema zaidi tutumie umeme, kwa sababu umeme ni rahisi mara tatu zaidi ya kutumia mafuta. Kwa hiyo reli yetu sasa hivi iko tayari, na hivi karibuni tayari kichwa cha treni ya umeme kimeweza kupita katika reli ya kisasa katika vipande hivi viwili. Kipande cha kwanza nikimaanisha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo tunaenda vizuri katika ujenzi huu wa reli ya kisasa. Kwa kipande cha pili kutoka Morogoro Makutupora tumefika sasa hivi asilimia za ujenzi 87. Na kwa kipande cha tano tumefika zaidi ya asilimia 8 ya ujenzi wa reli ya kisasa. Kipande cha tano nikimaanisha kutoka Isaka mpaka Mwanza. Lakini kwa kipande cha nne ndio hii ni habari njema pia, ambacho ni kipande cha mwisho kilibaki katika awamu hii ya kwanza kutoka Tabora mpaka Isaka. Na jana mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Shirika la Reli Tanzania iliweza kusaini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Tabora kuelekea Isaka. Kwa hivi ni vitu vyote vizuri vinavyoendelea ndani ya Shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo zaidi tu ni kuwaomba wananchi wa Tanzania tuendelee kuunga juhudi ambazo zinazofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hiki anachokifanya kwa ajili ya Watanzania, kwa maendeleo ya taifa la Watanzania. Lakini ukirudi tena katika upande wa Sabasaba, kwa sababu reli hii ni mali ya Watanzania, inajengwa kwa kutumia fedha za walipa kodi wa Tanzania.
Kwa hiyo kuna wale wananchi ambao wako majumbani, wako katika mitaa mbalimbali, kila siku wanasikia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa, lakini hawajawahi kupata fursa ya kuweza kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Lakini watakapofika katika viwanja vya Sabasaba, wakiingia ndani ya banda la Shirika la Reli Tanzania, wananchi hao watapata fursa. Na tayari tumeshaanza ziara zetu siku ya tarehe 4, siku ya tarehe 6 na siku ya tarehe 8. Wale wananchi ambao watakaotembelea banda la Shirika la Reli Tanzania, basi tunawaorodhesha, na kuanzia kesho pia tuna wananchi ambao wanaenda kuangalia au kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, kwa sababu huu ni mradi wa Watanzania na unajengwa kwa fedha za Watanzania. Kwa hiyo sisi Shirika la Reli Tanzania tuna haki ya kuwachukua Watanzania wakashuhudie, kwa sababu tunaamini kuona ni kuamini. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wananchi wa Tanzania waendelee kutembelea banda la Shirika la Reli Tanzania ndani ya viwanja vya Sabasaba. Lakini tofauti na hivyo pia Shirika la Reli Tanzania tuna vyuo ambazo tunatoa elimu ya utengenezaji wa reli, elimu ya kuweza kuendesha treni mbalimbali. Kama sasa hivi tuna teknolojia ya reli ya kisasa. Kwa hiyo Shirika la Reli Tanzania sasa hivi chuo chetu cha reli kiko hapa katika banda la Sabasaba. Kwa hiyo wanaweza kufika wakapata taarifa mbalimbali jinsi ya kujiunga na chuo cha reli na wafanye nini ili waweze kuwa wana reli, kwa sababu sasa hivi pia ndani ya reli kuna fursa nyingi za ajira.